Acheni mambo yenu utapeli bwana. Alikiba alikuwa hapa wiki 2 zilizopita.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Siku ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2024, Alikiba King Kiba alikuwa na tukio lake la kutimiza miaka 20 katika game ya mziki wa Bongo Flava, ambapo kiukweli imekuwa kama surprise kwa sababu hakuna mtu aliyemwambia zaidi zaidi alikuwa anawaalika watu wakijua kwamba anaenda kusherehekea miaka yake 20, lakini amesherehekea kitofauti kwa sababu amezindua redio yake ambayo inaitwa Crown FM pamoja na TV ambayo pia inaitwa Crown TV. Ambayo kwa kuanza ameanza na kwamba hiyo TV ama radio itasikika katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga pamoja na Zanzibar. Vile vile TV kwa kuanzia ni katika maeneo hayo ambayo yametajwa hapo. Sasa akiwa ameketi kwenye siti akifanya mahojiano na Skywalker Frederick Bundala, CEO wa SNS, alikuwa anajaribu kuzungumzia kitu ambacho kimemuinspire ama kitu ambacho kimemsukuma mpaka yeye kuzindua ama kuanzisha redio yake pamoja na TV. Na moja ya sababu ambayo ameitaja katika maelezo yake ni kwamba Alikiba ameshawahi kutapeliwa na msanii mwenzie ambaye alienda sehemu huko Babati kwenda kufanya show akijifanya kwamba yeye ni Alikiba, na aliweza kufanikisha show hiyo, alifanya show kubwa kabisa, na baadaye Alikiba alipokuwa akienda watu walimkataa kwa kusema kwamba wewe ni Alikiba fake, kwa sababu Alikiba original alikuwepo hapa wiki 2 zilizopita.
Natamani niwaambie huyo alienda kufanya show ni nani? Huyo Alikiba fake wa kwanza. Da! Na alikuwa msanii mwenzangu. Kama kuna mtu anaweza akagesi mimi nimefanana na msanii gani, aniambie tu, au watu wa Babati walichanganyikiwa kwa kweli, kwa sababu ya burudani na sauti nzuri iliyotumika katika Cinderella. Hawakutaka kusubiri majibu yoyote, wakaona huyu ndo Alikiba. Ila msanii ambaye alikwenda kuperform na kujifanya yeye ndo Alikiba.
Mtaje, mtaje.
Ewe makabila mbea sana. Yaani umenigeukia kabisa, unataka kujua. Kwa namtaja kwa furaha yote na heshima, na namheshimu sana na nampenda. Alikuwa rafiki yangu, alikuwa saiba yangu. Baada ya kujua kwamba yeye ndo alienda akafanya show. Msanii mwenyewe Timbulo. Msanii mwenyewe alikuwa Timbulo, akachukuliwa akaenda akapiga show akala hela. Mimi nimeenda kuchezea za uso mwenye nyimbo, mwenye mziki wake. Nimeenda pale nikachezea za uso bwana Sky. So ile ni moja ya changamoto ambayo nilikutana nayo kwa kujua kwamba media ni powerful kweli kweli.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.